Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na timu Zari hapa, naona wameamua pia kumvaa Wema Sepetu. Jana ilikuwa hii system ndo inafanyika sana. Tuliona wamemposti Mange Kimambi. Alafu akaanza pale kushuka. Oh, non living thing.
Wanatoa maoni yao.
Oh, sijui chimpanzee. Oh, zinjanthropus. Oh, sijui nini, unajua zile.
Okay.
Yaani ni kama vile wanamtania. Kwamba wewe ndo watasema wewe ndo unaweza kupambana na Zari. Mtu una hata kiwanja. Mtu una hata nyumba. Nani Zari the Boss anasema, yeah, Mange Kimambi anasema eti gari zangu hazioni. Yeye mbona baskeli zake mimi sijawahi kumtaja.
Hajawahi kuulizia baskeli yake iko wapi?
Nikasema ni haki ya Mungu hii dunia. Kwa hiyo yeye anaulizia gari, wewe kwa nini hutaki kuulizia baskeli zake?
Baskeli yake sijawahi kuiona. Da, maisha ni hatari. Maisha ni moto sana. Unajua labda
Hebu jaribu kucompare hayo mambo.
Mange Kimambi yeye labda hanunui gari kwa sababu kule huenda anaweza karudi nyumbani muda sio mrefu, akarudi Tanzania. Hasa kule gari unaweza kuuza hata kwa 50,000. Kama ununua gari ya kawaida, sasa waga tunaziacha tu sisi, tunahama, tunaacha magari watu wanaokota. Si kule wameendelea. Ndio maana naamua kununua kibaskeli cha kona mdogo mdogo napiga mazoezi. Au ni pesa? Sababu ya pesa ndio maana gari hanunui. Au?
Gari anayo. Mimi naamini anayo gari. Nitasema aga anapenda kufanya mazoezi kwa kutumia baskeli.
Okay, kwa maana yake mkoko upo. Huenda lakini.
Wewe utasemaje Mange Kimambi hana gari?
Mimi sijai kumuona.
Eti anaogopa kununua gari.
Mimi sijai kumuona, ndio maana nasema huenda hana gari kweli, kwa sababu sijai katika posti zake zote nyingi sijai kuona akiwa na ndinga labda ana drive hata siku moja moja nini. Posti zake nyingi mara nyingi, au kama atakuwa na watoto wake wapo wameenda.
Kwa hiyo kweli uishi Marekani bila gari kweli?
Mbona unataka kuonekana cheap sasa? Yaani unataka kushangaa kwamba watu wa Marekani watu wana ndinga. Kuna washikaji zetu huko kule Marekani, China, Taiwan kule.
Nani wewe?
Kuna washikaji zetu wako Taiwan kule kitambo sana, lakini hawana mchongo kabisa. Unajua mshikaji bado yupo kule, lakini sifa tu kwamba niko Marekani. Kama Marekani watu wana gari? Hapana, hapana kabisa.
Mange Kimambi tajiri ana followers milioni 2 hawezi kukosa gari.
Tuseme ni asilimia Milioni 2 tena, mbona mshusha hivyo mtoto wa mdada watu karibia milioni 5 kabisa, unaongea milioni 2 tena.
Ana milioni ngapi? Sasa milioni 5 wewe ndugu yangu unaona?
Sasa followers na gari wapi na wapi? Juma Lokole ana followers milioni 1, ana gari.
Ana gari mbili. Mbili.
Si ndio hivyo nataka nikwambie sasa. Kwa followers sio kuna watu wana followers karibia hata milioni 4 hawana.
Kalima Story ana gari. Mange Kimambi akose gari.
Namna. Yaani followers sio nani? Kwani followers ndo pesa?
Kwa hiyo wewe Mange Kimambi yani ni mtu ambaye hana hela kabisa. Hana michongo.
Sio kwamba ana michongo, ana michongo yake. Lakini mimi nasema mimi ndinga sijawahi kumuona anayo, ana drive. Sijawahi kumuona, labda hata kama anayo labda Bongo, kipindi kile bado yuko Bongo, hata kama yuko kule kipindi labda yupo kwa mume wake kabla hajaachana akajitegemea. Kwa hiyo ndinga mimi sijawahi kumuona, ndio maana nasema kwamba huenda anayo kweli, lakini mimi sijawahi kumuona akiwa na drive ndinga, tofauti na namuonaga anaenda beach na watoto wake na vibaskeli, baadaye hata anaona hivyo ana drive vile, anaendesha sio baskeli, sio ride, sio kudrive.
Kuride.
Anaendesha vile vibaskeli vya na watoto wake. Ana vibaskeli kama mtoto, kila watoto wale wana baskeli zao wale wadogo wadogo, naye pia na cha kwake kikubwa. Kwa hiyo mimi nasema sijawahi kumuona na ndinga. Ambao ushawahi kumuona?
Lakini mimi natumaini anayo kwa sababu.
Ya, kwa sababu waweza, huenda anaweza kawa nayo. Na mimi siwezi kumbisha kwamba hana gari, ila sijawahi kumuona mimi anaendesha.
Okay. Sasa hapa tena leo bwana wamemposti Wema Sepetu bwana kikangoni. Posti tu alafu ananyamaza.
Okay.
Wanaposti tu ta.
Alafu anatulia.
Sasa ameposti hapo na kuja kusema kwamba huyu akatumbua tu macho. Huyu hapa akasema kwamba mbona anakonda kila kuitoyo leo huyu mdada? Mbona anakonda? Wema Sepetu anasema kwamba anakonda kwa sababu mume wake anapenda alivyo.
Anapenda jinsi anavyoonekana, ndio mume wake anavyotaka na yeye pia.
Unaona, kwa mwacheni. Kwa kumbe mwanamke yani mume wake hapo kama akimwambia bwana hebu nenepa. Chapu tu ananenepeti.
Kwa sababu kila kitu kinawezekana. Unajua siku hizi maisha ni maamuzi.
Tena hey, chepesi, kitu chepesi zaidi ni kutoka kwenye uembamba kwenda unene.
Ya kunenepa ni issue nyepesi sana of course kuliko kukonda. Kukonda afu maintain ni kazi, yani labda umeugua ndio ukabaki vile vile, lakini kama ni wembamba, ni wembamba kutafuta mwenyewe kwamba mimi nataka nikonde na nibaki hivyo hivyo, Changamoto sana.
Lazima jasho kutoka.
Changamoto sana, ndo mambo kama hayo unasikia wengine mara wanakatwa utumbo si nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kazi sana, sio issue nyepesi.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba maskini du, kwa sababu kwamba Zari anaishi maisha yangu mie, alafu akacheka akalia.
Watu wana mambo.
Unaelewa hiyo sentence hiyo?
Ya, naikumbuka.
Zari anaishi maisha yangu mie.
Alikuwa ashaye kuongea sana Wema Sepetu kuhusiana na hilo swala la nilikuwa nikiona nikimuona Zari Of course kwamba anaishi maisha yangu nini.
Timu Zari ilimshambuliaga. Hadi Zari mwenyewe akasemaga, alisemaga Zari? Alisemaga kwamba kwa nini
Siishi maisha yako mimi si nini.
sijui siishi maisha yako sijui nini, unajua? Aliandika ni caption ilikuwaga.
Ilikuwa ni caption aliandika, alipost picha afu akaandika hiyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba she looks so beautiful. Huyu sio timu Zari huyu.
Amekuja kwa sababu hata yule aliyepost caption si hajaandika, kwa huenda pia naye amependa, amehisi kama au amekapenda karibu kwa Wema, ndio maana ameandika hivi, ni mrembo, anaonekana mrembo.
Huyu maana yake huyu hajajua kwamba hapa tunamponda au tunamsifia.
Au tunamsifia kwa sababu caption sioni,
Kwa sababu kwamba huyu arudishe tu mwili wake wa zamani.
lakini akapenda.
Sasa wa zamani kuna ipi sasa? Kwa sababu zamani sana alikuwa kama hivyo.
Alikuwa mwembamba, baadaye akaja kaongezeka sasa, akanenepa vya hatari, yani
Mwembamba. Katikati. Alipotoka kwenye kunenepa akaingia tena kwenye wembamba tena.
hapa ndo akapungua.
Kwa hiyo sasa sija naomba mwili gani?
Nahisi wa unene. Huu mwembamba.
Lakini unajua hata kipindi kile ambapo yupo na kina Kanumba alikuwa ni mwembamba, lakini mwembamba fulani hivi kuvutia.
Alikuwa na mwembamba fulani ya huku kidogo amemwagika, amejaa nini. Kalikuwa ni kembamba lakini sio mwembamba, yani kusema kwamba mwembamba kama alivyo sasa hivi. Alikuwa ni mwembamba fulani ambao unatakiwa ni kakata fresh, ndio hivyo alivyokuwa, lakini sasa hivi ndo kapungua kwa sababu asema ule mwili ulimchosha, yani alinenepa sana mpaka akaona hata kazi zangu sifanyi vizuri. Yani mambo ya kurekodi, ya kushuti, akienda huku kazi, yani mtu anachoka baada ya kunenepa sana.
Baada ya kunenepa au sio?
Akasema da, hapana, yani kwa jinsi nakuelekea, hapana, nitakuwa mnene zaidi na zaidi. Bora tu nitafute taratibu wa kupungua.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba huyu tu arudishe mwili wake wa zamani jamani. Kwa sababu kwamba anasema maisha ni kizungumkuti sana.
Maisha yanabadilika.
Kwa sababu kwamba usinitie dhambi mie.
Dhambi gani tena?
Anaweza akaandika caption ambayo akajikuta Team Zari wanamkwala.
Akaandika caption mbaya ambayo ametenda dhambi. Sasa jamani, alafu unajikuta ni mabosi wana pesa na wenyewe, kutoka Kawema kanawakalisha wote, nyie wote ambao ni timu Zari wote kanapiga pesa kwa nao ni hatari. Sasa kana kwambia ile umbo wake tu followers karibia milioni 15. Sasa jiuza dogi ana page alafu ina followers kama sio milioni 15, 15,000. Nimesema milioni 15 jamani, ingekuwa hatari mwenyewe Wema hajafikisha. Yani ana kama followers 15,000. Alafu unakuta mnaomchukia Wema hata followers wengine hawana, na waliolingana na ile tununu wake.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.